Nonini, hebu tuoneshe hiyo ka branding tena.
Yes, sir. Branding, muda wa COVID-19, man. Ni noma.
I love it.
Alafu tuko na color tofauti, tuko na za red, tuko na za white, nini nini.
I love it.
Noma.
So this is the kind of merchandise that, like for example, this hoodie, nimekuwa naona mahoodie. Hata hoodie tunaweza pata.
Yeah. Let me tell you one thing you've never noticed about me. Eh? I never wear brands. In my videos, I never wear brands. You never see me with a branded thing unless it's my brand.
Unless, yeah.
Whenever I wear anything, brand yangu. Ukiona nimevaa kitu iko na brand, ni brand yangu. Or I'll wear plain t-shirts, I'll wear plain jeans, I'll wear plain hoodies. But whenever you see a brand, it's mine.
So let's say I want to get it right now.
Yes.
Niende wapi?
Utakupata tu, just talk to me. Mi nakuwaga na, I have on my Facebook page. My page.
So you're a guy of socials. Msee akikugongesha kwa Twitter uta respond.
Yes. Yes. My Facebook page has my WhatsApp number, my WhatsApp business number. My WhatsApp business number is my merchandise catalog. So ukiingia hapo, you can order anything from my t-shirts, from my 254 hoodies. Kuna hizi hoodies za 254, from my masks, from anything you want from me. Like my CDs, signed CDs, autograph CDs. Just DM me on my Facebook, Nonini.
Hii namba sahi.
Nonini, Nonini, Facebook page.
Nonini, yes.
Instagram ni Nonini Mgenge True. Twitter ni Nonini Mgenge.
Hold on. Facebook, it's Nonini, not Nonini Mgenge.
It's Nonini. That's Nonini, yeah.
Just Nonini.
It's a new page, manze.
Hey, there's another guy.
Watu walihack. Manze, I had a page that had over half a million people. It was hacked. It was hacked, and Facebook ukiwaandikia, by the time they give you back that page.
Yeah.
So I'm just on a wait list. So before niko kwa hiyo wait list, I decided to open a new page. The new page has now 8,000 people. But come on, I moved from half a million.
Okay.
So that's where you find me. On Instagram, I'm very big, and also on Twitter.
Okay.
Yes.
Sawa. Okay. We were about to talk about the third album. We just finished about this boys P Unity story.
Mwisho wa mawazo.
All,
Mwisho wa mawazo yote was put it, put it.
exactly. Endelea na story sahi.
Sasa tunaingia the Godfather album. So remember, I'm coming from Hanyaringame where it was
Now let me ask you, was Lady Bee in the second album?
Lady Bee was being introduced. Sasa hapo kwa second album yangu, hapo sasa ndio nilianza kuintroduce Lady Bee.
Hebu tuongee juu ya Lady Bee kwanza.
Lady Bee, Lady Bee. Sasa Lady Bee, man. Lady Bee is my cousin. Lady Bee ni cousin yangu kwanza. Let me start there.
Oh, ni famo.
Some, yeah, all of you who thought sijui Lady B is whatever.
Who thought kuna Kakiru?
Yeah, she's my cousin. And when we were doing our Calif thing, Lady Bee was based in Dubai. Lady Bee was a dancer. Alikuwa dancer.
Umetua Dubai?
Dubai chatua. Boss, niko ametukonga mambo za tua tu acha.
In fact, hata kuna video. Okay.
Hata video nimeshoot Dubai. Na hii video iko kwa sasa Godfather album.
Nakumbuka. Saa twende.
No, it's sawa. So
Nonini wewe ni Godfather kweli. OG.
mind yangu ili shift kwanza kabla tuingie Lady Bee. Nimemaliza mwisho wa mawazo, nimefika mwisho. So now let me express who I am as the Godfather. Na Godfather musema, the next time unaandika Godfather mahali popote, put a small g, put a respect on him, put a respect on Jehovah. I'm a Jehovah Witness, by the way. People never knew. They put some respect on Jehovah. So musema it's a G with a small g. See God. I can never be God, you know. So yeah. Lady Bee alikuwa anatusikizaga akiwa Dubai nini, alikuwa aniongeleshaga. Now, let me tell you a story about Lady Bee. You need to sit her down. Lady Bee is a whole CTA by herself from her journey to her transition.
I know. Ni ukweli, ni ukweli. Yeah.
So, Lady Bee alikuwa demu wa reggae mbaya sana. Ukumbuka nikwambia story ya Moktadada Street, Moktadada Street, Monte Carlo. Monte Carlo ilikuwa na DJ alikuwa anaitwa Jack Male. Mimi najua ngoma yetu ya kwanza kutoa, tulienda kutest. Si nilikwambia tulikuwa tunaenda kwa maclub, tunaenda kutest hizo ngoma vile watu wanazireceive. Tuliitwa Monte Carlo. Monte Carlo ni club iko na wagondi, watu wa reggae, kila mtu, watu wa mtaani.
Maobs.
Buda, tulipeleka hizi mangoma, Ruka, Manzi wa Nairobi, Monte Carlo. Tuliperformingi juu ya speaker.
Yo.
Jack Male alitupatia juu ya speaker. Ni watu wa reggae, my friend, wanaweza relate because story yetu ni ya mtaani. Mziki si reggae, lakini story yetu ni ya mtaani. You know? So apparently Jack Male kumbe used to sing way back hizo siku. Siku za kina Hardstone. Lady Bee sasa ni wakina Hardstone hizo enzi.
Yeah.
Walikuwa wanaimbaga na Jack Male.
Yo.
Mimi sijaijua jo. So Lady Bee amekaa amenipigia hizi story. Naambia what? Anambia Marege Monte tuko tunapiga mangoma mbaya sana na kina Jack. So Lady Bee came to Kenya and came to Calif, akaambia bo manze, I've been singing, nimekuwa nikitoa mangoma here and there. When Pinyo was doing the beat, Lady Bee alikuwa na ngoma ilikuwa inachezaga the beat, ilikuwa inaitwa RAV4. RAV4, the car RAV4.
What? Yeah.
RAV4 ilikuwa imetoka, so it was like the in thing in Kenya. Yo, mumwambia Lady B, I can't believe you sang about RAV4. Yani of all the cars, yani alikuwa RAV4, sijui nini nini, umbebe na RAV4. You sing about Mercedes, RAV4. But RAV4 was the in thing, ilikuwa ya madem.
That's funny.
So nilikuwa namuenjoy sana juu ngoma, alikuwa akiniona anacheka, "Ah, RAV4." So Lady B came akaniambia she's trying to do her career but watu wa accept ni nini. Nikaambia ina shida, same formula,
Kuja.
giza yeye kwa industry. Nikaambia do hivi, we'll do a couple of songs. I'm doing an album, it's called The Godfather. Tutafanya mangoma kadhaa. Hizi ngoma ni zangu personal, but tutarecord zako, lakini pia ndazi compliment na yangu. So whenever I'll be doing a huge song, I'll put you to push your brand. Yeah, because I don't just, that's what I do. I use me to push other people. So Lady B also had a kabaz for herself. Alikuwa na watu wake wale mabaa wanamjua, unajua si bar as in bar, bars, alikuwa na bars. So while we were doing some things with P-Unit, there's a song P-Unit recorded inaitwa Kuna Kupanda na Kushuka. Lady B did the chorus. It was in the P-Unit album for Wagenge Hao.
Yeah, kuna kupanda na kushuka. Yeah, kuna kupanda na kushuka. Gaza, you have to tell them. Kuna kupanda na kushuka. Buda, you have to tell them. Kuna kupanda na kushuka.
Aya jamaa jamaa, mnataka kunigonga na kuniangusha, kunibomoa kwa mtuka wa kuhustle na kukazana. Kule nimetoka,
Bado sijatoka,
kule nimetoka.
Bado sijatoka.
Niaje majamaa, mnajua sasa mambo yangu yote poa. Nina mama no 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 ma demu ananipenda sana, mambo siyo mbaya,
Upande wa mkwanja.
Mambo siyo mbaya.
So also with P-Unit, I'm trying to push Lady B as well. I'm putting her in hooks.
I get. You're opening up doors where you can.
I'm putting her in hooks. Yes, I'm putting her in hooks here and there. But she had a song called Chali wa Mtaa. So kumbuka mi nina networks. I have my music. I can produce music with Musyoka, or I can get music mixed by Musyoka. Then I can do videos. I have my nigga Willy Owusu manze. Nikiambia Willy Owusu sikia hii, tunapiga video na yeye. So Lady B tukamrekodia ngoma inaitwa Chali wa Mtaa. So Nairobi kaanza kuona, hey, who's this chick called Lady B? You know?
Chali wa mtaani, unanizingua zingua, chali wa mtaani, chali wa mtaani, unanizingua zingua, chali wa mtaani. Unavyong'ara wanibabaisha, unavyodunda wanisisimua, tabasamu lako lanimaliza.
And then at that time I had a song in Mwisho wa Mawazo album, and that song was dope. Hiyo ngoma ilikuwa inaitwa Watu. Watu nilirecord immediately after I finished recording Nibebe. Sijui hata kwa nini hatujaongea Nibebe na Nyota Ndogo.
Oh yes.
Yes.
In fact, oh, okay, endelea tu.
Tutarudi. Nibebe wasn't my song. Nibebe was Nyota Ndogo's song.
Okay. No, don't worry. We'll talk about other collabos umefanya.
Yes. But after Nibebe, I felt that chemistry with me and Nyota was too dope, the Kiswahili. Nikaambia Lady B kuna ngoma nilipiga kwa Mwisho wa Mawazo. Let me take this song and remix it. I felt hiyo ngoma ikupata the space and the audience because it was ilikuwa ngoma ya album and we never shot the video. So sometimes when I listen to those songs, musemaga ni ngoma, I wish it could have been heard by many people. So what I do sometimes, I remix them.
I get it.
So nili remix Watu, nikaeka kwa Godfather album. Na nikaita jina ingine.
Nice. Nice.
So Watu in the Godfather album is called Genge Love.
Yeah. Is did same chorus?
So no. Chorus was different.
Okay.
Now it's Genge Love. So Genge Love has to have a theme of its own.
Oh, I get.
But the theme that I got from Watu, because Watu was speaking about women and how I'm comparing women to different stuff.
Different objects, different foods, unajua, and how if you treat these objects, foods and whatever nicely, that's how a woman will treat you.
I get it.
So I decided hii concept ilikuwa deadly, eh? Why not do it again and give it a new? So Lady B akakam, nikamsikizisha maverse, nikaremix hizo maverse kidogo. Mtoto kwangu we ni kama maua, nisipokushughulikia kaa kuwekea maji naweza kuua. Nashikilia roho yako fiti kaa glasi, nsiachilie sabu jo naweza ivunja. Manzi we ni kaa tambi yao alua, na niko sure utamu ya manzi jo mnaijua. Nyuma ya kila mwanaume endelea kimaisha kuna mrembo anamshikilia na msupport tu kabisa. Mtoto we ni kaa pesa kwa benki, na hifadhi maisha baadaye watoto wengi. Si unajua we ni kaa track noma kwa msanii, feeling yenye ufeel yani ukiwa kwa studio ndani. Mtoto we ni kaa juu ya asubuhi na mapema, jua inakata wingu, smile yako unacheka. Sahii unajamu unadai na kudanganya. Ukweli ningependa kuomba hizo namba. So just comparing women to different things.
That's crazy.
And then Lady B alicheka because Lady B has always had something with, I didn't know whether she was inclined to be a gospel artist or to be the same person she is today. But she's always had that, because ile siku nilimpigia ni Jaja niko sure kuona yeye ucheka. Malaika wanamgotea moral, yani malaika waligotea, yani imagine dem ametengezwa vi perfect, yani mpaka yani Jaja anacheka, yani mtu alafu anagotea malaika, mnaonaje?
I get.
Yani imagine tu Jaja, yani huyo dem venye ni perfect. So Lady B alicheka mbaya sana, and then she did a chorus. Nitakupa jamii ukinijali, nimeapa uwe msanii huna ganji.
Dun-dun-dun-dun.
Yani she got my verses and got what I was trying to do, and we did Genge Love. And that's how now
Poop.
Lady B.
Najua jamaa manzee, watoto sana wamekuwa kicomplain, eh? Sana sana wanasema yani Kenyan men are very unromantic, eh? Nasema pole on behalf of all the men out there, eh? Hii ni Genge Love inaenda kitu kaa hii, yeah.
Nitakupa jamii ukinijali, nimeapa uwe msanii unaganji, sitakuacha. Bora unipe unacho naahidi mgenge mi nimeapa, mapenzi bora ya kudumu mi nawe bila shaka.
Mtoto kwangu we ni kama ua, nisipokushughulikia kaa kuwekea maji naweza kuua. Nashikilia roho yako fiti kaa glasi, nisiachilie sabu jo naweza ivunja. Mtoto we ni kaa thambi ya walua, na niko sure utamu ya manzi mnaijua. Nyuma ya kila mwanaume endelea kimaisha kuna mrembo anamshikilia na msupport kabisa. Manzi we ni kaa pesa yangu kwa benki na kuhifadhi maisha ya baadaye watoto wengi. Si unajua ni kaa track noma kwa msanii, feeling yenye wewe unipa nikiwa studio ndani. Mtoto ni kaa hewa ya asubuhi na mapema, jua inakata wingu, smile yako unacheka, se una blush unadai na kudanganya. Ukweli ingependa kuomba hizo mbana.
Nitakupa jamii ukinijali, nimeapa uwe msanii unaganji, sitakuacha. Bora unipe unacho naahidi mgenge mi nimeapa, mapenzi bora ya kudumu mi nawe.
Ndio huyu on your faces, that's Lady B. And then I told her industry inapenda controversy. Pulse ilikuwa inapenda controversy, sijui nini nini. So you remember my story with Wahu?
Yes. And
Ile Wahu alituonaga na Wahu akaanza kusema sijui nini. Si hizo ndio mnapenda? Top. Leak out ka story. Si tuna shoot video ya Genge Love. Huko tuko kwa, we shot that video in Tribe Hotel.
Yes.
Tribe yani accepted. Tribe was the in thing yani. It's a six star.
So how do you get Tribe?
Again, me and when I link up with Willie Owusu, we are a formidable force. And then now that's my Prohabo publishing company.
I get.
Just go and do meetings.
It's him who shot the video.
They shot the video.
So Willy, kutoka hiyo time mmekuwa pamoja.
I've been loyal to Willie till now. As in, Willie Muwak na and I will never stop working with him because he gave me an opportunity. He also changed my life.
Yo.
You know. So yeah, I went to Tribe. Na nikaongelesha directing manager, managing director. Nikamwongelesha nini nini. Nikamwonyesha ma video zangu. Let me tell you one thing. When people talk about me being controversial and when they compare me sometimes to some music out here, if you look at my videos, my videos have never been ratchet. I've had videos that have a shower scene. I've had videos where I'm feeding women sausages, but my videos are smartly done. I've never done ratchet videos. Ati madem wanatingisha matako sijui aje. Ati I'm displaying women in a In a way that's not, unajua, that's not common, in a way that's ni kama derogative to women.
Yes.
I've never done that ever. And I understood that from the word go. So whenever I go to pitch a location, kama hapa leo tuko Miale 70, 72. When I come to a location, I tell somebody I want to shoot there, they know the kind of quality that I'm going to give them. They know my quality control. So Tribe, when I was pitching for Genge Love, all I had to do is show them my previous videos. Show them Manzi wa Nairobi. Show them. Once they saw that, hakuna kitu yote inakaa funny, it's easy for me to get any location. And that's how we shot Genge Love. Tulishoot Tribe at the presidential suite. Nobody accesses that.
Yo.
Nobody. Presidential suite is like 90,000 per night. Nobody accesses. Tulipatwa for free. Mdomo, being an intellect, and just knowing and my previous record, track record of what I've done. So people need to understand that. That speaks for you. It speaks volume.
And kuna kitu umesema hapo, because you can go pitch, wakwambia okay, hakuna shida, we'll call you back.
Yeah.
And then they just go, the internet doesn't forget.
Ah, unyamaziwe, my friend. Ooh.
Wanaandika tu jina yako, they say, hey, huyu msee ni forget this.
The stuff that comes up, it's very important, yani. Internet never forgets. There's a track record. So you always have to have that in mind whenever you're doing it. It's the music business. Just know how you do it. But Lady B, yo, Genge Love. That's my best track ever. As in, hakuna track after Kala Kwa Face. I love performing Genge Love live. Unfortunately, manze siwezagi perform na Lady B. Lady B manze aliokoka, man. We did one show and it's on my YouTube and I'll send you. We did it on the Patricia show.
Yeah.
Now, to wrap up our show this evening, Nonini and Lady Bee performing Genge Love. See you next time. Bye-bye. Be blessed.
Yeah. This is a dedication to all the women out there doing a beautiful job. Lady Bee, Patricia, and especially Madhangu, yani, au sio? Inaitwa Genge Love. Unajua wanasemaga Kenyan men are very unromantic, if that's a word. Nasema pole on behalf of all the men out there. Yeah, hii ni Genge Love. Inaenda kitu kama hii.
Nitakupa jamii ukinijali, nimeapa uwe msanii una ganji, sitakuacha. Bora unipe unacho naahidi mgenge, nimeapa mapenzi bora ya kudumu mimi nawe bila shaka.
Toto ni ka gazeti mwaga nimekusoma, ukinjamisha na kuangushia joke moja noma. Nishakwambia wewe ni ka jua ikishikana na mvua, inanukia garoma moja tu ya kishua. Ndio wewe na makokobata tukishajipaka, mapua yangu kwa shingo tunajipaka. Mtoto unajua wewe ni ka kitunguu, unatoaga machozi na jikausha tu vigumu. Labda unaweza sema Joy story haikubambi, hapa na kakuna na kambi. Jajanko shua kuona ye ucheka, malaika wanamgotea moral vile alikujenga. Kuna vitu mingi sana anaweza compare nazo, lakini hii ndio mwisho ya mawazo. We ni kama mstari ya mwisho kwa ngoma, venye ina blend fiti sana inaingiza chorus. Yeah.
Nitakupa jamii ukinijali, nimeapa uwe msanii una ganji, sitakuacha.
There's a lady, yeah, she was called Patricia Show.
Oh, nice. I know.
Alikuwa na show moja kubwa Mnet.
Yep.
She called us and we did it live. Hata Musyoka ndio anatuchezea. It was half live. So Musyoka alituchezea with the band.
Nice.
It was too dope. So
So and he's on Musyoka is on who did the track.
of course, yeah. Nani mwingine atatengeza Genge Love?
The standard. The standard.
Ting, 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 ting. Ting, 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 ting. Musyoka akifeel, he'll give you. Akifeel lyrics, he'll give you anything you want in terms of tracking and instrumentation. I can produce your track, and that was the, like, I think it was the 7th track on Godfather album. Women love it. But to me, the best thing about it, forget even the wittiness of the lyrics, it introduced Lady Bee into the industry. Lady Bee ni mogoroki. Ni mogoroki mono. Kama kuna wakarenga hapa, mimi ni Mkamba, lakini Lady Bee ni mogoroki. Lady Bee alikuwa demu wa mtaa, my friend. Alipiga ngoma inaitwa Chali wa Mtaa.
Yeah.
But Lady Bee alikuwa demu wa mtaa. Like, to see her where she is right now, saved. Sometimes mumuona naona kama ni pastor manze. B yani upreach, yani nasema damn. So B tuko tunapiga naye hizi maraundi sana, maraundi za mashow.
Yeah.
So ukipiga hizi raundi za mashow, you get to see what happens in the industry. And I'll get to this because I know you have a clip from the Hip Hop Colony. When guys are new in the industry, when we came out, we found people in the industry. Palikuwa kuna watu already wanakuwa, kina Hardstone walikuwa, watu wengi walikuwa. So we are not new. And we understood that. Si ndio tumeingia. Kuna watu walikuwa hapa.
Yep.
So hawa watu walikuwa hapa washaona madem. Kama ni madem washawaona. So hao madem mnawapata, mnafikiria ati nyinyi wa deadly because you're famous. Kuna watu washawaona. Kuna watu washawapitia. Kuna hizo mambo zote. Kuna watu washakata maji nao. So this is what now where artists fail. Now me, when I take you under my wing and I'm mentoring you, these are the tests I give you. And I don't give you the test knowingly nakwambia ati leo nafanya hivi. I watch you. I want to see what this fame will do to you. I want to see once your name is big, utafanya nini? Will you wild out? Utakuwa mtu wa kukata maji? Utakuwa mtu what? Because now that you can't be taught.
Yeah.
That you can't be taught.
That's character coming out.
That's you, that's your character. You can't be taught that. So you have to watch. So along the years, I've left a lot of people. Watu wengi I tried to sign and they were kind of off. I've left them alone. So Lady B used to see what used to happen in the music industry. Nini watu wananipigia simu? Let me put it on silent.
Sawa.
So, tuendelee.
Yeah, tuendelee.
So yeah, there's a lot of stuff that happens in the industry, and me, I learned this from the word go that I found this industry here and I'm not bigger than this industry and I'll leave it here. So watu wengine watakam. So even anybody who comes into the industry, the new generation, I try to make them understand, usipik sana. Kuwa smart tu. Kuwa mjanja, angalia, analyze, and then skiza. Skiza people who have been there.
You realize this is a new era, it's a new era. And I felt like it's important for me to be out there to show it's important to respect different generations, you get, and to bless. And I also appreciate when the younger appreciate and honor and respect and say, you were there, you did this, not ati, nyinyi nani, sisi ndio wale.
Honor
When I hear someone, I dismiss, because I'm like, you're lost, and you'll find out you're lost.
Yeah. Yeah.
Kuna watu watakutupisha mbao. Utaingia uone industry ni mandom. Ni kuingia studio tuvute mandom mbaya. Ni kuingia studio tukate maji mbaya, tukule gox mbaya, tupige madem sawa. But that's not the industry. You have to know and know the company that you keep. One thing I respect about Musyoka, like studios back then used to be watu wanavuta ndom kwa studio. Mnaingia mnavuta ndom, kuna watu husema ni inspiration. Mi siwezi. Siwezi vuta ndom, ndachanganyikiwa mbaya sana. Woo, ati na record. Manze naweza imba vitu haziwezi, unaget? And one thing about Musyoka, you can never do that in his studio.
In his studio.
Never. Ukitaka vuta huko mali utavuta. Ukishamaliza kuja record. And all these things were in the industry. So Lady B ni dem poa. Lady B alikuwa dem wa gat. Alikuwa anapenda gat mbaya. Tulikuwa tukipiga show hapo, lazima kazurba, kazurba, lazima nipige kazurba. Niko zurba ngapi zurba? Naambia Lady B vipi wewe? Na gat. Mimi nilikuwa napiga gat kitambo nikiwa Calif, but meno zangu zilispoil. Because napiga gat napiga na Big G, because Big G is sweet. Meno zangu zikapata hizo macavities, nikaachana gat.
By gut is you're talking about oh, hey, boss, you mtaa iko deep.
Veve. Veve.
Mira.
Veve. So mimi niliexigi gat hapo. So ilikuwa na vako yake but niliacha. So B alikuwa anapiga gat mbaya sana. Tunaenda mashow. Lakini tukienda mashow, I have a crew, like I have a, what is it called? A crew pass.
Guys that you hang with, yeah.
My pass tukienda show. So kuna watu around me, and this I learned later, and this I filtered people of my life. The people who are hanging out with me so that they can get women. Wanajua Nonini attracts madem. So I'm going to hang out with him to get madem. You know? So I came to learn, naanza kuchambua kwa crew yangu who's who. Na nikianza kuchambua hizi vitu na quacks, because ukienda uharibu jina huko, it will reflect back to me because you are with me.
It's my brand.
So ule ni jamaa ya crew ya Nonini. So Lady B tulipiga maraundi sana na mashow nini. So she used to see like, hey, madem wana wild out, how madem wana, they throw each other, they throw themselves to us. But me, one thing I have learned, and I think this came from my background when I was being raised, madhangu alikuwa ananifanyisha kama Bible study sana. So as a Jehovah Witness, unajua we do Bible studies. Mtu kuja kwa hao, ma elders, unakalishwa chini, ma watchtower. So I grew up getting all that. Hata ushangaa nilikuwaje Nonini. Which I don't know, it's mixed. But mimi husemaga hata Jaja anajua, yani he knows my heart and he knows it was me expressing myself and me creating a career path for myself. Hatukuwa na my job, and that did bless me to be who I am today. So mi husemaga don't judge anyone, and I never judge anyone. So that created a very good foundation for me because I don't get excited by stuff.
Nameless, ukiona kuna clip tulipiga Hip Hop Colony show ya kwanza, I think tulikuwa tuko Kisumu mi na yeye. I've never met in a show with him. And then he had his dancers. Dancer mmoja wake alikuwa anaitwa Brayo na mwingine anaitwa Mlash. Brayo siku hizi yuko Stato. Mlash ni brother Lenny. Mlash ni brother Mr.
What?
Lenny. Utamwona kwa hiyo clip ameweka mabia huku kwa jeans nini nini kutoka kwa show. People used to have this mentality because you're that big Wekamu. And then mi ni ule boy wa Wekamu, mi ni ule bad boy. So mademo anajua mi ni bad boy. Huyu jamaa jo itabidi tuende naye kwa room nini. You know, kanyevi, kuna kitu tunaitaga kanyevi. Kanyevi ni matrisa. Unajua sasa hiyo inaitwa kanyevi. So watu wana hiyo mentality. Then they meet me. I'm a different guy. Like we, I'm a professional. Ndapiga show, but I need kwenda kulala. Kesho tunapiga flight, tunaenda mahali pengine. So that's what I do. So even from the word go, utaona hiyo siku tuko na Nameless, tumetoka hiyo show. Madem Kisumu noma, tume sneak out, tukaingia kwa gari, tukaenda hoteli. Hoteli tumeingia maboys. Tuko mimi, Nameless, Mlash, Brayo, maboys. Mpaka tunazusha jamaa, hamna madem. But tunazusha in a funny way because nobody wants that. Even Nameless understands that, you know.
Yep.
And these are the things that Lady B was seeing, like how these things could happen in the industry. So if you are young and you get carried away, you lose it. But Lady B pia alifika place fulani akaona, hey, hapana, hey, this is too much for me. Hey, hapa nitachanganyikiwa mbaya sana. And one thing, and I'll say this, hey, Lady B alikuwa mandom. Hey, Moshi 2000. Hey, alikuwa anapenda ile Moshi 2000, ile thick. Ile ilisema kwanza ile thick. Alikuwa anapenda mbaya, mbaya, as in noma. To see her become who she is today. Akulagi veve, avutagi dom. Anaweza kupreachia mpaka yani it's amazing. It's amazing. It's amazing. Yani, oh, that's my sister. Nampenda sana. Hata akiona nikifanya maujinga saa zingine uniita mgenge, hizi ni gani? Ananipigiaga simu. Alafu anaga noma na mimi, you know. So that's how she got into the industry, and right now she's a crazy gospel artist. There's a song I've done with her, and again, you need to talk.
Yep.
This is a different talk ya beat ya Kiga.
And oh yes.
Kiga is another producer I've worked with, and
But is he on this third album?
No. Kiga now, yeah, no, he's on the fourth album.
Godfather. He's not on Godfather.
This fourth album I've done.
Tutafika hiyo.
Okay.
Third one, because this third one, I don't want us to rush over it. Kuna mavitu.
Sawa.
So I want us.
Nataka kutuachia tu Kiga because Kiga amefanya ngoma moja ya Lady B, hatuja release, inaitwa Mungu ni Upendo.
Okay, sasa hakuna shida. Oh.
Ah.
On is Lady B's ama yours?
No, ni album hiyo, ni ngoma ya Lady B. Now you remember how I met with Kiga?
Okay, nice.
I got different artists in the industry to do music. And that's how Khaligraph on kwa city yake alisema nilimget, wakafanya ile ngoma na Christoph, Vitu Tadu. Then I hooked up also Kiga na Nyash, wakafanya ile ngoma walifanya na Nyash in the US, Boston.
And Kiga, you met him where? In Seto? Hizo matours unaenda.
Hizo tu matua. And pia Lady B, hata Abbas alifanya ngoma na Kiga, you know, Jim Want, you know, Das wa Walanguzi, Waire.
So you are the connector.
Yes, mimi ndio nilikuwa nashikanisha watu tunafanya pamoja. So nilikuwa naambia Kiga utafanya ngoma na huyu na huyu na huyu. I know artists who are strong and who can deliver. So he sends me a beat, namwambia hii beat ina sound huyu. Hii beat ina sound huyu. Ananiambia you work it out, and we work it out and we make sure the artists get on that beat and we pay the artists as well.
In fact, that's why I wanted to talk about Kiga on his own. But since you're already here, you rarely hear about artists being told to do a song and they are paid to be on the song.
Yeah. Yeah.
What was that whole album about?
You know,
Or project, I don't even want to call it, whatever it was.
Kiga is a good boy of mine, and Kiga is also a genius on his own. He knows how to make tracks. Na alikuwa anajua mambo za industry, and he's a fan. He's one of our biggest fans from Calif. So it was an honor for him to work with me. Kiga was trying to get artists to sing on his music, on his tracks. Yeah. But he doesn't know how to go about it. If a producer hits up a big artist, yo, I have this track, nataka usikize, most of the artists will brush him off. Hata they won't give him like the second thought. But if I hit you up, nikwambie niko na track fulani, nataka usikize, ukipenda hiyo track niambie. Then ukishaniambia, nikwambie okay fine, I'll pay you to be on this track.
You're like, Allah.
Ala, why am I being paid? Again, it's the music business. I told Kiga, don't just get artists to be on your music, on your tracks. Yeah? You want people to be on your tracks, make it of value to them. Yeah? It's of value to them. Then secondly, make it of value to you. So once Kiga pays for the tracks, yeah, he becomes automatically who?
The owner.
The executive producer.
Yes, exactly.
Not the owner. The song has many owners, but he becomes the executive producer.
Yes, yeah. Yeah.
The artist is there, he's the author.
The artist is the arranger. Those are the rights for the artist.
Kuna ma split sheets huko, exact.
Yes, split sheets, yes. So Kiga automatically becomes the executive producer.
Executive producer. Cup of Daddy.
So yeah, so Kiga never knew that. And I would have easily told him, "Kiga, let me become the executive." Ningemgonga, nijifanye mimi mwenyewe Pro Boy itakuwa executive producer. Because ni mimi nimelipa ma artist, si wewe. But no, I want Kiga to learn. I want Kiga to have this music business mindset. And that's how we're able to do it. And also I want the artist to benefit. For the first time, a producer is just not throwing a track to you. He's throwing a track na anakupiga kakitu.
Anakulipa.
Come on now.
And we'll talk about this music business. For me, that's a nice good part in short, but hatujafika hapo. I want us now to talk about Color Kwa Face.